Ramadhan.
Yaani kwani mjaribishe kama hivyo yani? Kwa nini yani mfanya ujinga kama huo? Wewe nigee hiyo hela.
Hela ipi wewe mtoto usinzoe bana wewe. Hela gani wewe bana?
Eh.
Afu nye.
Na mimi nilikuwa nakutania ujue.
Mimi sasa kwa hela sina vya utani. Mimi ikifika mambo ya hela vya utani naeka pembeni mwenzie. Ngoja kwanza tu mcheze nao kwanza. Oya nyi.
Eh?
Hivi mnavyoona hapa katika hiki kijiji mtu mzima wa makamo wa kutaniana naye mmekosa mkaamua kunichukua mimi ili tutaniane eh?
Yeah.
Mimi ndo mmeona tuko sawa kiakili.
Babu jinga.
Ndio babu jinga eh?
Sikukuu ya wajinga leo.
Kwa hiyo katika huo ujinga wenu na mimi mkanishirikisha.
Sasa.
Eti eh?
Mzee.
Kwamba tuna enjoy yani hapo tumekuja kucheza cheza nini tuko wote hapa nini wenyewe sikukuu ya wajinga, nyewe mshakula msuba wenu tuko vizuri au sio eh?
Sisi tunataka tuone kama mnatupendaje.
Kama tunawapendaje. Si ndio eh? Hivyo
Wewe ukishamaliza kurukaruka ulete hiyo milioni 2.
kila nikijaribu aibu iweze kunitoka, wewe hutaki kabisa mie baba yako niwe na furaha. Furaha ya baba ni kuona binti yake ameolewa, haijalishi ni ndoa ya mwajala, ni ndoa ya namna gani. Nimefanya yote haya leo hii, leo hii moja, hata jua lijazama, yote niliyoyafanya. Nimekutafutia mpaka mume, maanake mume umemtafuta mwenyewe. Sijataka shilingi 10 mimi, shilingi sijataka. Nimekuozesha uachane na hayo makundi ya kihuni, lakini yale yale niliyokukataza bado unayafanya. We utakaa hapa nyumbani mpaka lini? Yaani wewe labda uniambie hapa nyumbani utakaa mpaka lini? Kwa nini usingetulia? Yule kijana anaonekana kabisa mstaarabu, mlikuwa mnaendana mpaka wenyewe nimwakuta barabarani, mpo kwenye penzi lile lile. Shida nini mwanangu? Hapo umefuata nini tena?
Lakini baba si amenipa talaka
Talaka ngapi?
moja.
Moja ya chimke ameonyesha kwamba amechukizwa na hilo jambo ulilolifanya. Kwani wewe huwezi kutulia mwanangu? Kichwa chako kina kitu gani? Kuna utusi? Wewe huwezi kukaa ukatulia? Wewe huwezi kutafuta mwanaume mmoja ukatulia ukatengeneza maisha yako mpaka uhangaike hangaike?
Sijawahi kupata madogo mafala kama hawa aisee. Hivi kwa nini mlifanya vile?
Unajua kaka, yani sisi tumefanya vile mradi tupate hela. Kwa sababu sasa hivi watu kwenye misiba wanatajirika. Mtu amekufa anachangiwa milioni 10, milioni 15, si ndio ndugu yangu?
Na hapo hela, yaani maana yake hela ndogo. Kama unapata kichwa kizuri, kichwa chako kiko vizuri kabisa, unapata hadi milioni 20. Watu waenda msibani wanarudi na mafuso, container.
Mwingine wanajenga kabisa.
Kwa hiyo wewe ndo kati ya wale wanaosema kichwa changu hakipo sawa.
Inawezekana mimi kichwa changu kiko sawa.
Una kichwa kibaya yani. Haya, eh? Mmepata shilingi ngapi kwenye ujinga wenu?
Tulipata milioni 2.
Ah, nigeni ya milioni 2 haraka sana.
Milioni 2 si nimekupa wewe?
Ndio ile.
Na hiyo sio kama tumechangisha. Kwenye michango bado. Hiyo hela tulichukua kwa mtu. Maana sasa tumemkopa ili tuweke kama mtaji tupate hela nyingi zaidi. Na mwenye hela alotugea sisi ni mpambanaji, yani mpiganaji. Amepambana mapambano haya mawili amesuluhu,
manne, mawili KO.
Kwa hiyo manake muda wote mtu anachezea.
Ni mpiganaji.
Mpiganaji.
Mimi unanikera bwana, tabia zako bwana. Wewe huwezi, upo kama punda, huwezi kwenda bila mchapo mpaka uchapwe. Eh? We mama, hebu badilika. Badilika mara moja. Nataka urudi kwa mumeo.
Lakini baba.
Baba kitu gani? Baba kitu gani? Eh? Mjinga, bahati yako kuna maua. Mimi nadhalilika, nachekwa na watu. Takutandika sasa hivi. Nikusikie tena. Yule umemchagua wewe, unaye na unatamba naye. Alafu usichokijua, leo tuko kwenye mwisho mwisho kabisa ya mwezi Shaaban, tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii aibu siitaki nikute Ramadhani ikiingia niwe katika aibu kama hii ya kuonekana mwanangu kuna vigodoro, kuonekana mwanangu anacheza marusha roho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitakusaka kila kona. Hebu nistiri hii aibu. Rudi kwa mume wako, Ufunge, au mengine tutayafanya kidogo kidogo.
Yaani sisi tulitaka ile hela tutumie kama mtaji, tukodie mahema, majamvi, masufuria, michele, ili watu wakija sasa kwenye ule msiba wakichangia tunapata hata milioni 20, tunampa milioni 2 yake, tunabaki hata milioni 18.
Si ndo mtaji?
Ndo mtaji.
Sasa ona hii ilivyokuwa jinga nayo. Mahema nacho ni kitu cha kukitafutia hela. Alikuwa Sauzi kavutwa hadi hapo Msimbazi. Ilikuwa tu ni kitendo cha mimi kuniambia brother yenu, ningeenda kuongea na Ngungu. Ndio maana nasema nyinyi vichwa boksi. Mlichokifanya hakikubaliki hapa duniani hata mbinguni. Fil dunia wal akhira hakikubaliki. Mnaenda mnakusanya watu wazima na akili zao timamu, mnawaweka nyumbani, kumbe msiba ni feki. Shame on you. Hamna aibu. Alafu niwaambie kitu kimoja. Samahani haiko kwa ajili ya makosa ya makusudi. Wapumbavu sana nyinyi. Haya, mnaitoa wapi sasa hiyo milioni 2 ya kurudisha kwa huyo mpiganaji?
Yaani cha kufanya kaka sasa hivi hapo unyanyuke ukamfuate yule mzee. Mfuate sasa hivi, najua hajatumia hata hela nyingi sana. Milioni 2 ni nyingi sana. Yule labda namna akatumia labda 10,000 au 5,000. Kwa hiyo nenda sasa hivi kachukua ile hela rudisha. Sisi tumrudishie mwenyewe. Mambo ya ngumi, ukorofi sio mzuri.
Nyi wadogo zangu nyinyi. Emte kabisa. Hivi mnajua kwamba mkwe hakopeshwi?
Sasa kaka, kama unajua mkwe hakopeshwi. Wewe kwa hiyo ulichokifanya ni miamko au kitu gani?
Na ruja mkopesha umempa pale.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kaifa?
Twaibu.
Naam.
Najua wajua, kama hujui ni kujuza zaidi.
Kuhusu
ile milioni 2.
Milioni 2 ipi?
Niliyokupa msibani, watu wote wameona.
Sasa si ulinipa?
Nimekuazima ile. Nilikupa kiutani utani tu pale.
Wewe una utani na mimi wewe?
Kwani ule msiba kweli?
Ndo nakuuliza, una utani na mimi?
Kwani ili tuwe na utani si lazima tuwe hatuna?
Mimi sitaki utani na wewe. Mimi kuna mambo ya fedha sitaki utani.
Ndo hapo nilipojua hutaki utani nimekuja kuchukua hela yangu.
Wewe sikia nikwambie bwana, unajua mimi ni babako mkwe. Alafu hayo mambo yako ya kijinga jinga unayoyafanya usinizoe kabisa. Kabisa kabisa. Mimi sio mvulana mwenzako. Mimi naheshimika hapa kijijini. Nishawahi kugombea ubunge nikapata kura hii moja.
Kakupigia nani?
Mwenyewe nimejipigia.
Aye, kweli mtu lazima ujikubali mwenyewe. Sasa kuhusu hiyo milioni 2 unanigea au nigei?
Nakugea wapi wakati nimekuozesha binti yangu bana? Si nimekukabidhi binti yangu wewe?
Sasa kwani umeniwezesha kivipi yani?
Si nimekukuta na binti yangu umetembea naye, nimekufungisha ndoa ya mkeka. Kosa liko wapi hapo?
Wewe yule sijatembea naye, yule kanisimamisha pale.
Kakusimamisha si ndo mkatembea?
Alivyonisimamisha mimi ikabidi nisimame kwa sababu mimi ndo ni mwenye shida, nilikuwa kuna mtu namtafuta, nilikuwa amenisimamisha ili nimuulize.
Sasa ndo ili mwenye shida ndo anaosimama, ndo mwenye shida. Wewe umetembea naye mwanangu, alafu nikuangalie tu mchezee afu basi. Hizo zama hakuna tena, sasa hivi ni ngadu kwa ngadu.
Kutembea imekuja baada ya nyinyi kutukimbiza.
Kuwakimbiza si nimewakuta kwa macho yangu? Kwani nimehadisiwa na mtu?
Mimi yule sijatembea naye, yule mimi nimekimbia naye.
Sasa ndo tayari mimi nishakuozesha yule binti, alafu hayo mambo ya kumtishatisha kwamba umempa talaka moja, ukome bwana wewe. Ukome kabisa. Yaani umuoe leo leo na leo leo umwache. Wewe umesikia wapi hiyo?
Hela yangu napata sipati.
Ile sasa tunaitumia kama mahari. Yule binti nimemsomesha shule za Twanga Pepeta International. Alikuwa anapanda gari la njano asubuhi anaenda na school fees. Sasa haiwezekani umpate bure bure. Wewe ile pesa umenipa ndio mahali yangu. Tufanye biidhnillah. Tumemalizana biashara hapa, cha kufanya nzungumze na mkeo arudi nyumbani, ukaendelee na maisha yenu. Ramadhani inakuja, hii kijana anataka kufuturu kwa mantilie, wewe vipi?
Mzee. Hiyo hela itakupalia hiyo.
Haiwezi kunipalia mimi. Nishafanya madiri mengi ya kihuni ili dogo. Ya kihuni mimi nishafanya uhuni.
We muuni.
Yaani mimi mwenzako nishaingia jela na watu wakasema kule jela hutakiwi kuingia na hela, na mimi nikaingia nazo. Wewe unajua nilificha wapi?
Basi nishajua.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa, kwanza kabla sijakutajia jina langu natakiwa ujue kwamba ile Buguruni yote ni ya kwetu.
Ebo. Ha? Ehe.
Unamjua mzee Malapa?
Ah.
Ni baba yangu. Mimi naitwa Mandala Malapa Mandole. Ukinitumia hela jina inakuja Mandala Mandole.
Ala. Ah, bwana Mandole. Mimi mkeo nitamrudisha. Umeelewa eh? Nitamrudisha. Jiandae kwa sherehe kubwa. Lazima tufanye sherehe.
Mzee unalazimisha sana mjengo.
Sio kulazimisha. Yule ni wa kwako yule. Yule ni wa kwako, ni chaguo lako. Watu wa kwaya waliimba huyo ni chaguo lako, ni chaguo lako. Sawa baba eh?
Mzee amesema yeye muuni wa zamani. Kashafanya uuni, kashafanyiwa uuni. Jela la ruhusu kwenda na hela, yeye kaingia nazo na haijulikani kaficha wapi. Shaelewa. Sababu kikawaida binadamu wa kike ana matundu 8, binadamu wa kiume ana matundu.
Wewe, toka hapo. You bastard. Mjinga nini? Ulikokuwa unaelekea nishapajua. Pumbavu.
Mama, wewe itikia hadi nikuangalie. Baba bado jeuri jeuri wewe. Kwa hiyo tutaishi hivi hadi lini yani? Nuna nuna, baya baya. Wewe unaona ni mazuri maisha yetu tunayoishi? Sikiliza. Hata mimi sipendi nyumba inakuwa haina amani. Wazungu wanamsema wao, wanasema no money no honey. Lakini hapa no amani no baraka. Manake tunafunga riziki. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa, kama umeamua kurudi kweli na unataka kuishi na mumeo, basi kuwa na furaha, kuwa na amani, msikilize anachokitaka, ishi katika misingi ambayo amekuwekea, na huyo ndio mke mwema. Wanasema mke mwema anatoka kwa Bwana, lakini mimi hapana. Sitaki mwanamke anayetoka kwa Bwana kwa sababu mimi nina wivu, nataka niwe peke yangu. Kitu kimoja hujakijua kuhusu mimi, mimi ninanongwa. Mimi nimekuwa udharamuni, ninanongwa. Kwa ninapokuambia kwamba nataka siki ya mbilimbi, hakikisha nataka siki ya mbilimbi kweli. Kitendo cha ulichokifanya kile, yani sijakipenda hata kidogo, kwa sababu wewe ni mwanamwali na mimi nimeshakupa sheria zangu kama mume wako. Usitoke nje kwa sababu sheria ya dini yetu haijalishi ndoa imefungwa kwa namna gani. Ukishafunga ndoa ni lazima ukae ndani siku 7. Wewe kuruputi nje tena kiguu na njia kama umekula miguu ya kuku. Inakuwaje namna hiyo? Kwa nini usimsikilize mume wako vile anavyotaka ndio ufuate? Mke bora ni yule anayemsikiliza mumewe. Mimi nikiamua hata litokee jambo kubwa la aina gani nyumbani kwenu, mimi nikikwambia usiende utakiwi kwenda, hata kama umefiwa na mama yako au baba yako. Mimi nikikukataza hamna kwenda msibani, wewe utakiwi kwenda. Hiyo ni sheria ya dini, usishangae, ndio hivyo. Huna radhi yangu, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo unatakiwa unisikilize mimi ili amani ipatikane, baraka zitamalaki ndani ya nyumba yetu. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi naomba sasa, kama tumeamua kuishi tena upya, kurelife, basi tuishi katika misingi ambayo mimi naitaka. Kuwa mke bora, nisikilize ninachokitaka. Au wewe hutaki tufanikiwe?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Lakini kumbuka tabia ni kama ngozi ya mwili. Lakini mimi mume wangu nishazoea kama vile marafiki zangu wanakuja, tunapata tenda huko, tunaalikwa, tunaenda misibani kulia, tunaenda kwenye shughuli kusherehesha, napata 200 300 mume wangu.
Nikuulize swali.
Umetoka kusema hapo tabia kama ngozi ya mwili. Kweni tukiachana na ngozi ya mwili kuna ngozi ya nini kitu kingine?
Sasa hapo mimi sijui.
Kwa nini useme ngozi ya mwili? Si ungesema tu tabia ipo kama ngozi.
Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Waja wanakosa iman.